Majina naitwa Angela George Mbonde, ni wakili wa kujitegemea na mwanachama wa Tanganyika Law Society, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya Gender and HIV AIDS ambazo ni kati ya kamati za Tanganyika Law Society. Na majukumu makuu katika kamati hii ni kuishauri Governing Council GC katika mambo mbalimbali kuhusiana na gender and HIV AIDS, kama kuandaa policy ya gender and HIV AIDS kwa ajili ya legal profession ya mawakili, lakini pia hii policy tumeiandaa in Broadway kwamba licha tu ya kuwa ni kwa ajili ya legal professional, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima ya Tanzania. Yaani hatujaweka mipaka kwamba iwe ni Tanganyika Law Society, ni members wa Tanganyika Law Society tu. Na pia hii policy, na pia tuna majukumu mengine ni kuinitiate gender equality katika professional, legal professional pamoja na access to justice. Imeitwa ni gender and HIV AIDS kwa sababu katika gender tunazungumzia gender ni jinsia zote mbili, ya wake kwa waume. Na mawakili ni moja ya ni watu ambao wako kati ya jamii ya Watanzania. Na tumeona kwamba kama ni jamii pia kuna mambo mbalimbali ambayo yanahusika katika jamii. Lakini tukaangalia upande wa HIV and AIDS tukaona ni vyema tu include gender pamoja na hiyo HIV AIDS, na hii ni kwa sababu ya kuweka awareness kwa legal professional, na tunajua kwamba kwenye mambo ya HIV kuna mambo mengi sana, kuna ukandamizaji, kuna uonevu, kuna wengine unakuta akijulikana tu ana HIV anafukuzwa kazi, wengine wananyanyapaliwa, kwa hiyo wanakuwa stigmatized. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu kuna sheria ya mambo ya HIV and AIDS, kwa hiyo kwa mawakili sisi tuna uwezo wa kuelimisha jamii na kuisaidia jamii kuvuka kutoka hapo. Na kuna sheria mbalimbali kandamizi pia ambazo kama mawakili na wanasheria pia tunaweza kuinitiate kwamba zifanyiwe marekebisho, especially kwenye mambo ya mila na desturi ambayo yanapelekea pia hata maambukizi, kwa mfano kama ukeketaji na mambo mengi ambayo yako kwenye jamii. Na mawakili kama tukiwa mmoja kati ya jamii ya Watanzania, ni rahisi kufikisha elimu hii kwenye jamii zetu mbalimbali. Kwanza kabisa hii issue ya gender, sisi hatujabezi kwa wanawake tu, ni both kwa wanaume na kwa wanawake. Tunaamini pia wanaume pia kuna manyanyaso wanaopitia pia na wanawake pia. Kwa hiyo hatujabezi sana kwamba ni wanawake tu, lakini sisi kama Gender and HIV AIDS Committee kuna policy ambayo tumeiandaa tayari, hii ambayo imejumlisha wanawake na wanaume, ni jinsi gani tunaweza kubalance katika society bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote, bila kwamba upande mmoja huo umezidi au upande mmoja huo umepungua. Tunataka equality, usawa kwa wote, wanawake na wanaume. Na kuna program ambayo tunaiandaa ya kwamba ambayo tuko kwenye mchakato kwa ajili ya mentorship kwa upcoming lawyers kwenye vyuo vikuu, kuwafanyia mentorship kuhusiana na issues za gender, lakini pia HIV AIDS inclusive pia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.